Na hii group ranch ya Oldonyo Rasha ilikatwa 1997 na ikamalizika na ikafungwa. Sisi tumeshangaa sana kwa sababu juzi tu ndio tumekuja kusikia hii mambo ya cartel ambayo wameshikana hapa ili wakate mashamba ya watu. Na hii group ranch tumekaa hapa kwa amani for the last 25 years. Tumekaa hapa na hakuna mtu ambaye ashaikosea mwingine hapa. Tumekuwa kwa hii mashamba yetu vizuri, tumeishi kwa amani. Na kwa sababu ya hawa macartels, system ya cartels, wameshikana na ile komiti ambayo wanasema wao ndio komiti ya Oldonyo Rasha ambayo ilikuwa ishaisha wakati group ranch imekuwa dissolved. Wameshikana hapa, wamekata mashamba yetu na hatutakubali.
Hatutakubali.
Na bado tunasema hatutakubali. Kitu ingine ambayo ningependa kusema ni kwamba serikali waangalie hii mambo, kwa sababu kuna watu ambayo wanaharibia serikali jina.
Kabisa.
Tunajua ya kwamba wamewekwa kwa hii deal na wamepewa mashamba. Sasa hao ndio wanakoroga hapa.
Watoke kabisa.
Pia hii ofisi ya lands, hii ofisi ya lands ya Narok, registrar, the current registrar lazima achunguzwe kwa sababu hii mambo ambayo anafanya hapa ni ya kupiganisha wananchi, na sisi wananchi hapa tumeungana siku ya leo, tumesema hatuwezi pigana, lakini lazima tuwaambie serikali wakuje wachunguze hiyo maneno haraka, na hawa watu wachukuliwe hatia, ichukuliwe immediately, kwa sababu hawa watu ni wakora, Washauza mashamba ya watu hapa siku ingine.
Kabisa. Kabisa. Wakora. Kabisa kabisa.
Kuna hata ingine iliuzwa juzi
Kabisa.
na mtu ambaye anaitwa Nderitu.
Kabisa.
Wameenda hiyo ofisi, watu ambayo wamenunua wameenda hapo, wameangalia, wamesearch, hakuna hiyo shamba.
Hakuna.
Sasa watu wana circulate fake titles kuuza shamba ya watu, na hii hatutakubali.
Hatutakubali kabisa.
Sisi kama watu wa Oldonyo Rasha tumesema hakuna mtu ambaye atatoka shamba lake na hakuna mtu ambaye atasonga.
Hakuna.
Kwa sababu hakuna mahali ambaye ilibaki Oldonyo Rasha Group Ranch.
Hakuna.
Hiyo group ranch ilifungwa kitambo, na hawa watu ambayo wanasema committee au ndio committee ndio walituambia ardhi iliisha, tumemaliza na hakuna mahali ilibaki. Sasa wamepata wapi tena ya kupatia watu?
Hakuna.
Tuko pamoja na Mheshimiwa Kenta kwa sababu hata shamba lake limekatwa hapa, na tunasema hatutakubali na tunaambia serikali lazima wachunguze.